I want my warriors attack everyone and defend everyone. Because everything we have done, guys, I've been on the pitch. Always. I love the club. And I love you too. Let's go.
El Ganado, El Ganado, El Ganado, mwana wa Valenti amezaliwa. Yes, haya yalikuwa ni maneno yalikuwa yanatamkwa na watu wa huko Hispania katika familia ya mzee Valenti, ikiwa na maana mshindi, mshindi, mshindi. Yes, kama vitabu vilivyoandika siku ya sita Mungu alitumia udongo kumuumba Adamu, basi ndivyo hivyo pia Mungu alimtengeneza mwana wa Valenti katika siku zisizo na matumaini. Ee Bwana, inawezekana dunia na watu wake wanashangaa mwana wa Valenti huyo ni nani? Hivi watu wamesahau kuwa wanatakiwa wakeshe kila wakati wakifanya ibada, kwa kuwa hawajui siku wala saa. Leo basi mzee Valenti na mkewe Dolores Sala walikuwa wanakesha kumwomba Mungu akingojea mbegu walioipanda ichipukie na kumea ili wafurahie uzao wao. Kama tulivyokuwa tunaona ishara mbalimbali za kuja kwa mwana wa Adamu, pia Mungu hakusita kuonyesha ishara za kumleta mshindi katika familia ya Valenti. Mojawapo ya ishara kubwa inayosemekana kabla ya mwana wa Valenti kuzaliwa ni ile isemayo mvua ilinyesha sana siku hiyo, huku tumbo la Dolores Sala likibeba alama ya mafanikio katika mchezo wa mpira wa miguu. Ndiyo bwana, mcha Mungu siku zote si mtovu. Si kama vile Yakobo alimwambia Labani, nipe ruhusa niende kwenye nchi yangu, basi pia Mungu alitoa ruhusa katika tumbo la Dolores Sala limlete duniani kiumbe chake ambacho kitakuwa maarufu sana na kila goti litapigwa juu yake kutokana na uwezo wake katika soka. Basi mnamo mwaka 1971, hiyo ikiwa ni Juli ya tarehe 18, alizaliwa kiumbe ndani ya familia ya Valenti na Dolores Sala na kupewa jina la Joseph Pep Guardiola. Pep Guardiola, hili siyo jina geni kwa wapenda soka, kwa sababu hiki kiumbe ndiyo alama ya mafanikio katika mahitaji ya mpira wa kisasa. Ndio wazungu wao wanasema the rest is history, kwa sababu hakuna kitu ambacho Pep Guardiola hajafanya katika kuonyesha yeye ni nani unapokuja katika masuala ya ukufunzi ndani ya uwanja. Mumba JR yeye hupendelea kusema asiyejua maana usimwambie maana, kwa sababu ni bora uwe mjinga kuliko kuwa mpumbavu. Basi haya ni mambo 10 ya usiyoyajua kumhusu Pep Guardiola. Mwonekano wa Pep Guardiola ndani ya uwanja na nje ya uwanja, yani dressing codes, unasimamiwa na mke wake kipenzi kwa jina maarufu kama Cristina Serra. Pep Guardiola aliwahi kuandikwa na majarida mbalimbali kama ndiye kocha mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri na kuchanganua mambo, yani intelligent content. Pep Guardiola ni shabiki mkubwa wa Lionel Messi. Katika mahojiano yake na Sky Sports aliwahi kusema mchezaji ambaye katika timu yake anayo namba ya uhakika ni Lionel Messi tu, ila wengine lazima wafanye kazi ya ziada ya kunishawishi mazoezini. Rais wa zamani wa Blaugrana, yani FC Barcelona, Sandro Rosell alifanya mahojiano na gazeti la Deportivo la pale nchini Hispania na kusema Pep Guardiola aliamua kuondoka klabuni hapo mwaka 2012 sio kwa sababu aligombana na uongozi wa klabu, bali alikosa maelewano mazuri na wachezaji wake. Pep Guardiola anakuwa kocha wa kwanza kutumia misimu michache kutoa mataji mengi ndani ya klabu ya FC Barcelona. Pep Guardiola alitumia miaka 4 kutoa mataji 14 akiwa na Blaugrana, yani FC Barcelona. Joseph Pep Guardiola anakuwa kocha wa kwanza kushinda UEFA Champions League akiwa na umri mdogo zaidi. Pep Guardiola akiwa na umri wa miaka 38 alitwaa taji la UEFA Champions League ndani ya FC Barcelona msimu 2008-2009. Joseph Pep Guardiola huyu anafahamika kama resisti, yani mbaguzi wa rangi. Pep Guardiola kwa upande mwingine wa dunia watu wanamtambua kama ni mtu ambaye ni mbaguzi wa rangi, lakini hizi ni tetesi kwa sababu ya matatizo yake na mchezaji Yaya Toure. Katika mahojiano yake Yaya Toure na gazeti la L'Equipe la nchini Ufaransa, Yaya Toure alisema Pep Guardiola alizuia asifanyiwe farewell ceremony Yaani sherehe ya kuagwa wakati anamaliza muda wake wa kucheza katika klabu ya The Citizens, yaani Manchester City. Pep Guardiola anakuwa kocha wa kwanza kushinda treble, yaani mataji matatu akiwa na vilabu viwili tofauti. Msimu wa 2008-2009 alitwaa treble akiwa na FC Barcelona, na hiyo stori nzuri haikuishia hapo tu, kwani msimu wa 2022-2023 amebeba tena treble akiwa na Manchester City. Moja ya nukuu bora kutoka kwa Joseph Pep Guardiola ni ile inayosema, "I can't promise titles but I'm convinced to say that the fans will be proud of me." Ndiyo, akiwa na maana siwezi kuahidi mataji, ila ninashawishika kusema mashabiki watajivunia sana mimi. It is the last but not the least. Joseph Pep Guardiola anakuwa kocha wa kwanza katika klabu ya Manchester City kuiongoza kubeba UEFA Champions League ya kwanza katika historia ya klabu. Yes, Joseph Pep Guardiola is inevitable in modern football kwa sababu yeye ndiyo mtaalamu wa hizi mambo. Na jina langu ni Jackson Mbaga na makala hii imeandikwa na Mumba JR 360.